Manzi kamfuata mchizi anamwambia, "Hoa, tutengeneze mtoto wa pili ili watoto wangu wote wawe baba mmoja." Wakati mwanzo yeye ndo alichezea shilingi. Ilikuwaje? Ilikuwa mahusiano ya weekend tu. Siku moja dating nikapiga chini kwa kumwambia tuachane. Baada ya miezi 6 akawa ananitafuta anasema ana mimba. Mimi nikamwambia subiri ujifungue cause bado miezi 3 nitalea ukiwa kwenu. Analazimisha nimuoe, kaja kunifanyia fujo hadi home na wazazi. Nikaamua kuhama kumwachia chumba, yeye karudi kwao kajifungua. Nikacheki katoto ni mimi. Nikafanya mazingira waishi, ila changamoto zikawa nyingi. Nikachukua kid akiwa na miezi 3, akiwa na miaka 3, nao ana miaka 7 nalea. Hapo kati changamoto za kulogana zikawepo, nikapambana kiume, kila kitu sawa. Nao anarudi anasema hataki watoto wake wawe baba tofauti, hivyo anataka mtoto na mimi tena. Na akaomba samani kwa yote kuwa ilikuwa ni hasira, utoto na ushauri mbaya. Kisha mchizi akamalizia kwa kuuliza nini afanye. Ina maana anategemea ushauri wetu kwenye maamuzi yake. Nimemshauri nilichomshauri, na mtusikie walimwengu mnasemaje.